Na vilabu vingine. Sasa Simba si wanasema wanamtaka Feitoto,
Kuna klabu gani kuna klabu gani imetaja? Wewe umewasikia Simba wametaja siku moja?
wanaonyesha wanamhitaji. Hayo yapo Thabit Zakaria.
Wameonyesha wapi? Yaani wameonyesha wapi? Yaani hebu niambie kwamba kuna siku moja wakaja wakaonesha hapa wapi?
Kwani nyinyi hamjapokea ofa yoyote?
Hiyo tumesema mara nyingi, sio tu ofa. Hatujapokea hata salamu ya kuulizia mchezaji. Hakuna klabu duniani hata nje ya dunia imewahi kuthubutu kusema chochote kuhusiana na mchezaji wetu yoyote tulionaye sasa, sio tu mmoja, yoyote yule, hakuna.
Kwa hiyo kwa ufupi ni uvumi kama vumi nyingine, na zipuuzwe vumi hizi.
Na nyinyi ndio mnazozikuza sana, japo tunakanusha kila siku, na nyinyi mkiamka tena mnatengeneza za kwenu, ndio shida ya kuja.
Kwa hiyo tuogope matapeli, Feitoto hauzwi.
Na ndio maana tunasema yupo hapa, yupo sana. Jana
Tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2025 ni usiku wa mkesha mkubwa wa farasi mweupe, ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwata.
Mmiliki wa timu Yusuf Bakhresa ameibuka na kusema he is here to stay.
Ndio. Na nyie tumesikia muda wowote kwenye hizi harakati zenu za kutambulisha wachezaji mnakuja kukata mzizi wa fitina kusema kwamba Feitoto bado yupo sana.
Ameshasema mmiliki wa timu jana, sio muda wowote, mmiliki wa timu ameshasema jana kwamba yupo, haondoki.
Kwenye peji sasa admin anaipandisha lini hiyo taarifa ya Yusuf?
Ipo tayari, kwani wewe hii tangu jana ipo tayari. Tangu jana bosi kasema, na jana tangu jana ikapandishwa pale, bosi kasema haondoki.
Ala.
Na amesema kuwajibu nyinyi na kusema labda atavunja mkataba, labda atafanya nini, ndo amewajibu nyinyi.
Kwa hiyo watafute alternative nyingine, sio tena kwa Fei kama zilikuwepo hizi.
Wakina nani watafute? Nyinyi watu wa media ndo mtafute. Yaani nyinyi watu wa media, redio zote mjini, nje ya mji, wapi, kila siku zikiamka asubuhi wamemhamisha Fei, wamempeleka huku, wamempeleka huku, wamempeleka huku, wamempeleka huku. Kwa hiyo yeye ndo kawajibu wao kwamba jamani, huyu yupo.
Na story imekufa, story imefia hapo.
Nashukuru Mungu, kama itakufa itakuwa jambo zuri, mtakuwa msama dini na vitu vingine, hilo litakuwa limeisha.